Daddy Owen.
Rasmi.
Yes.
Rasmi.
Shikwekwe.
Owen Mwatia.
Owen Mwatia.
Yeah, majina rasmi Owen Mwatia.
Ah. Eh, wewe uliangukia side gani? Maanake kawaida hizo sides majina ni
Hapana, kwetu kwa hivyo natoka Kakamega. Ehe. St. Mwogo.
Okay.
Eshisiru village.
Okay.
That's where I come from.
Wow.
Kabisa.
Owen Mwatia.
Yes.
Lakini wengi wanakujua kama Daddy Owen.
Papa Fololo.
Okay, Papa Fololo.
Uncle Mutulele.
I tell you.
Lino le Pepino. Mokoto Nangafo chasing away the evil spirit.
Hey. Nakwambia. Hebu imba kidogo juu uko in the house.
Yote ni vanity. Oh, oh, vanity. Oh, bila Yesu ni vanity.
Bila Yesu ni vanity.
Oh, oh, vanity.
Vanity. Nilikuwa na like hiyo song at some point ilikuwa inanifanya nilie.
Kwa nini?
Not the words, lakini nafikiri mdundo.
Mdundo wake. Oh, the keys zinaitwanga.
Yes, I don't know. You know women are emotional, eh?
Najua ni the zinaitwanga the keys, zile keys producer alifinya zinakuanga more emotional.
Yes.
Ni kama za ni the same chords, zinaitwanga chords, same chords zile zinatumika kwa mbona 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 mbona.
Okay. Okay.
They are very emotional.
Hiyo nyimbo, huo wimbo ulikupatia pesa ngapi wewe na mwenzako?
Pesa, how can you quantify how much a song can give you?
Yes.
You see,
No, but you guys were ambassadors at some point.
you can't quantify. You see, the difference is,
Ndio.
music is like a vehicle.
Okay.
You understand?
Ndio.
Music is like a vehicle. So, at the end of the day, your brand is like a vehicle.
Mm-hmm.
So the brand is carrying in passengers.
Okay.
So those passengers ndo mziki zenye churn out.
Okay, okay.
You understand? So you can't quantify a song ilikupea how much, but you can quantify your brand imekuletea how much.
Okay. Okay.
That's the difference. Because hata mziki
No, but this particular song muliweza kuiuza kwa, I think, a certain mbona ikuwa.
hatukuwahi uza hiyo mziki. Hapana. Mbona tulifanya tu na campaign, mbona campaign about people living with disability, and that's what we did.
Okay. Okay. Okay.
Yes.
Wow.
Yes.
Safari yako ya kwanza kushika your first million ilikuwa ni mwaka gani? Your very first million.
My very first million, 2010 ama 11, 2010 ama 11.
2010 ama 2011. And na baada ya hapo you lost count of how many millions zimepita kwa mikono yako.
Yeah, around there. Shida ni sahi, okay. Those days nilikuwa na lose count, but right now I can count because nimejifunza finance.
Okay. Unalipa kodi.
Mimi nakwambia sahi naweza kupigia hesabu ya kila coin inaingia na kila coin inatoka.
Yani wewe ni give to Caesar what belongs to Caesar.
Yes. Kabisa.
A truly man of God.
Yes.
Okay. Daddy Owen,
Yes.
nimekuwa nikikufuatilia kwa karibu. Mimi ni shabiki wako mmoja mkubwa sana.
Hata mimi ni shabiki wako.
Oh really? No. Mafans wamekutana.
Ah, mafans wamekutana leo.
Okay.
Eh?
Kuna story fulani ambayo niliweza kusoma kwamba wakati ambapo ulikuwa katika ujana wako ulikuwa uishi kwa maadili mazuri, ulikuwa hauna nidhamu.
Yeah. Yes, yes. Yes. Yes.
Kwa mtu ambaye pengine ndio anakusikiliza kwa mara ya kwanza, tupatie story yako.
Mm-hmm. I remember nikitoka shule nikakuja Nairobi. Unajua kuja Nairobi sasa umetoka huko, all your friends ni kina Shikwekwe, kina Indumuli, akina Kalumi.
Mm-hmm. Yes. Yes.
Now you come to Nairobi, you meet different people, yani unapata kina Massawe, unapata kina Kamau, kina Jimo.
Dennis. Jemo.
Unajua? So you meet this different kind of people, and one of the most important thing as a young person, unataka tu kufit in.
Mm-hmm. Kufitin. Okay.
Hiyo tu ndo ya maana. Because unajua kuna age fulani mabeshte ndo watu wa maana kuliko hata your parents, kuliko anyone, kuliko your brothers.
Mm.
Unataka tu mabeshte. Na hawa mabeshte, kitu cha kwanza nama uko important kwa hiyo crew ndo wakuheshimu.
Mm. Mm. Okay.
So kitu mbaya ilifanyika ni ati niliingia kwenye genge, na
Mm-hmm. Genge haramu.
genge haramu.
Okay.
Hiyo genge tunaitanga mbogi.
Mm-hmm.
Hiyo mbogi iko
Mbogi ni nini? Mbogi ni nipeleke.
Waswahili ndio wanajua cha nasema.
Mimi ni mtoto wa Mombasa, Sheng sijui.
So mbogi. So tuliingia mbogi, hiyo mbogi nikaa gang And ilikuwa kazi yetu ni kupora, kuiba, kunyang'anya watu, hizo vitu zote tu.
Okay. Okay, okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na I don't like this story, but ni kitu ya kuinspire wengine, na nilifanya for like 2 years, 2 to 3 years.
No, no, no. I'm sorry. Yeah. Mm-hmm. Okay.
Na watu wengi wenye nilikuwa nao waliaga. So mimi
Walipigwa risasi?
Okay, kuna wenye walishikwa, kuna wenye walipigwa risasi, kuna wenye walichomwa. Ndio hizo siku ulikuwa mwizi akishikwa ni kuwekwa taya.
Mob justice.
Yeah, mimi naitanga mob injustice.
Okay.
Because pale hakuna justice.
Kwa sababu ilikufanyikia.
Ilifanyikia mimi mwenyewe because hizo zote zilikuwa zinafanyikia marafiki zangu, sikuwa naona kama ni kitu kubwa.
Okay.
Lakini siku ilinifanyikia ndio nikajua yangu ilikuwa ni kitu ndogo sana.
So wewe wakati uliposhikwa ulikuwa umeiba nini? Nini?
Tulikuwa tumepanga venye tunataka kuiba kwa matatu.
Okay.
So tulikuwa tumepanga, tulikuwa kama watu watano hivi. Because kuna kitu mraa ni venye mnajipanga kwa hiyo matatu, venye mtaingia, na atashika dere, na atashika conductor, na atafanya search hapo ndani.
Okay.
So kumbe mabosi tulikuwa nao walikuwa wamechange plan. Mimi nilikuwa nishachukua kiti ya nyuma, nafaa kushika kiti ya nyuma. So those days unajua kukuwa tina simu ya mkono, vitu kama hizo kukuwa nazo.
Ndio.
So mpango ni venye mlipanga ndio mtastick nayo. So eventually hapo katikati kumbe jamaa waligundua kwa hiyo gari kuna polisi na wakatoka na hawakuniambia.
Okay. Wa.
So venye mi nilianza mpango, kumbe walikuwa shaenda. So nikajipata niko peke yangu, raia wakanishika, wakanipiga.
Oh.
Wakanitoboa jicho.
Oh.
Nikatobolewa jicho, but eventually ilikuwa kitu ngumu sana. Unajua at that time kwako unaona ni kama si kitu kubwa, but pale nilijua ni kitu kubwa sana. Ni venye nilikuwa hospitali na hakuna mtu alikuja. Ama mabesi zangu wote wenye nilikuwa najua, wenye nilikuwa na fight so hard, yani
Kuachana na wao.
wanikubali, yani nikuwe nao pamoja, nikijua hao ndo mandugu, hao ndo nilikuwa na fight sana yani. Unajua sasa hivi unatamani cha maana ni wakupokee vizuri, hao ndo mandugu zako, hao ndo marafiki zako, hao ndo kila kitu yako.
Yeah.
Venye hawakukuja hapo ndo nilijua maisha yangu nafaa kuibadilisha.
Unasikia story eh? Atakuwa anatuelezea mengi zaidi. Niko naye Papa Fololo zaidi mpaka leo you're like what? Nilifanya kazi nzuri.
I don't know, sijui vile naweza instruct, sijui vile naweza sema. Kwa ajili, acha nikupatie good example. Nikitoa my first songs huko mwanzo mwanzo, moja ilikuwa inaitwa Shilingi ya Kenya.
Okay.
Ilifanya vizuri sana in the gospel industry, but watu wa mainstream hawakuisikia. But ngoma ya kwanza kunitoa kabisa ilikuwa Sisemi ya Kapungala.
Yes.
So Sisemi ya Kapungala, watu wengi wanasemanga that's one of my biggest songs. But ukianza kucount unapata Sisemi ya Kapungala hakuna kitu ili kama ni kwa awards, haikuwin any award. Unaona, yeah, haikuwin any award.
Really?
That's the most shocking thing.
Ilikuwa ni kutusumbua tu.
Yeah, that's the most shocking thing. Because ile ngoma naweza sema ili win awards kwangu mingi ni Kerero, Kerero na Saluti.
Yes. Na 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 na.
Na Saluti, you understand?
Eh.
But you see, according to watu wengi bado hizo si my biggest songs sana.
Wakorino walikusaidia.
Because watu wengi wananikumbukanga na Kapungala, Tobina, Mbona, naelewa?
Ehe. Yes. Yes. Yes.
Vanity, you understand?
Yes.
So nimekuwa na so many songs na kila song ilikuwa na appeal to different people in a different time.
Yes. Lakini ile yako you know that this one I did a good job on ni gani?
Ile ilinitoa kabisa, naweza sema ni Kapungala. Kwa maana Kapungala ndo ilifanya Wakenya wakanijua vizuri.
Kapungala, eh? Okay.
Yeah.
Hii ni Radio Jambo, bustani la Massawe Japanni. Imesalia dakika 28 timu saa 8 mchana. Yes, niko na Daddy Owen ndani ya studio. Baadaye kidogo nitakuwa nakupatia nafasi ya kuweza kumuuliza maswali. Daddy Owen, I think ni miaka kama sijakosea 3 4 baada ya kuifunga Pingu za Maisha.
Yes.
Ulipata mke miaka 3 eh?
Inaenda ya tatu, naenda ya tatu sasa.
Congratulations by the way.
Asante sana.
Naona ulipata kijana.
Na nilipata kijana anaitwa Kilian.
Wow. I tell you.
Yes.
Majina za siku hizi ati nani?
Kilian.
I tell you. Sio nani na afura.
Anaitwa Kilian. Kilian Mwatia.
Kulikuwa kuna tetesi na fununu kwamba kuna wakati fulani wewe na mke wako kidogo mlikuwa ni kama mnataka kutengana. Mke sijui amekataa kupata watoto, yuko kwa limelight, mnashindana. What was that story about?
Na mke wangu hajai kuwa na mke wangu kwanza hapendi limelight hata siku moja. Yeye unajua ni daktari, mtu anapenda kujificha sana. Hata ukiona picha nimeweka yake, lazima nipate approval from her.
Yes. Really?
Hapendi social media, hapendi kuonekana anywhere.
Ulipatana wapi na daktari? Ulikuwa kwa mgonjwa ukaenda hospitali? Ulipatana wapi?
Hapana. It's so weird by the way. Tulipatana, imagine tulimeet Java. The most weird story. Tulimeet Java.
Alikuwa anajua wewe ni Daddy Owen?
Alikuwa anajua.
Okay.
Alikuwa anajua. Alikuwa anajua mimi ni Daddy Owen na tukaanza kuongea tu biashara because she was working at
How do you meet na mnakutana, unaweza kuongea na biashara?
because nilikuwa nimetoka kuperform at their end of year party where she works.
Yes. Okay. Okay.
You understand? So, hapana, si she's a pharmacist but anawako kampuni ya madawa.
Hospitalini. Okay. Okay. Okay.
So anawako kampuni ya madawa ile GlaxoSmithKline, alikuwa anawaka huko, sasa ametoka ako Novartis.
Okay. Okay.
So yeah, she works at Novartis.
Oh, okay.
So yeye When tulikutana, she was like, "Wow, that was a good performance." Tukaanza kuongelea on that note.
Okay.
Kutokea pale sana tukaanza kuongea, tukaanza kuongea, tukajipata tumefunga, yeah.
Okay. Harusi. Pingu za maisha.
Pingu za maisha.
Lakini mbona watu ziita pingu za maisha? Ina sound vibaya.
Lakini kuna ubaya kweli,
Chain, you know chain ni nini?
kitu imekufunga,
Kitu imekufunga, yani nikaa uko jela.
lakini kuna wakati unafungwa vizuri.
Enyewe ni msanii.
Kama unafungwa vizuri ni sawa. So I really treasure her. I mean, change sana mentality because you see where I come from, mimi nimelelewa ushago, where I come from, and then pia nikakuja nikakaa Eastlands, na si vibaya kulelewa ushago na si vibaya kuishi Eastlands, but sometimes you need to change your mentality on a few things here and there ukitaka kuprogress on new things, because hata duniani unaambiwanga lazima you travel for you to know more, for you to learn more.
Okay. Yes.
Every day mimi naambianga mtu, even a young person, you must learn one thing every day for you to grow. If you are not learning, you're not growing.
Okay. So hapo awali ulikuwa umesema kwamba ulikuwa, for lack of a better word, mwizi. Unaiba tu, unaiba mpaka ulipopata kichapo chako ukavamiwa na umati, ukalazwa hospitalini.
Yeah.
Na ukiwa katika hospitalini marafiki zako hakuna hata mmoja aliweza kukutembelea katika hospitali. What was your turning point?
My turning point ilikuwa the only person who came to see me was my brother Rufftone.
Really?
Yeah.
Mama, baba, ndugu zako wengine?
No, you see, at that moment my dad was very, because my dad alikuwa anafanya zile kazi, I really treasure my dad. Alikuwa anafanya zile kazi, zilikuwa zile kazi ngumu za kuamka asubuhi mapema, lazima uende kazi. So schedule yake ilikuwa very tight, zile zenye hata kupata off ni ngumu, zile kufanya kazi mwindi.
Yes.
But alikuwa anatuma my brother, anakuja ananiangalia, anasema niko aje, yaani unajua all this time.
Yes.
But my brother was always the big brother, yani.
Rufftone.
Yeah, that's why I always treasure my brother, because alinisaidia sana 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 sana.
Okay. Oh.
My brother is like the dad alikuwa next to me all these years.
Okay. Okay.
Yeah, so my brother alikuwa anakuja ananiuliza maswali, ananiambia, "What do you want with your life?"
Okay.
Hizo vitu zote tu. And eventually that's where I got my turnaround.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo uliweza kuokokea wapi? Hospitalini ama baada ya kutoka hospitalini?
But baada ya kutoka hospitalini, immediately after,
Immediately after. So Rufftone ndio alikuintroduce kwa muziki?
yeye ndo alikuwa my greatest inspiration in the music industry.
Okay.
Yeah.
Siku za lakini Rufftone yenyewe Waswahili wanasema kutangulia sikufika.
Mwikulu.
Ulimpitaje Rufftone?
Sikumpita na sijai mpita na sijai mpita.
Ah, please.
Wacha nikwambie ukweli, eh. Mimi naambianga watu
Si mashindano lakini kuna kitu.
hata mashindano, eh. Kama angefungua njia hatungeweza ingia kwa hiyo gate. Kama angekuwa bold enough hatungeweza fika pale.
Okay.
Kama sisi hatungeweza fight pia sisi zile siku za kwanza, gospel ingefika pale imefika saa hii.
Okay.
You understand? So kuna wale wanafungua njia na kuna wale wanapita wakipita vizuri.
Okay.
Yes.
Siblings rivalry. Tuseme tu kweli watu mandugu huko sana. Wow. Hiyo ndio swali next.
Hakuna dakika.
Stand by. I want a son like you when I grow up. Hii ni Radio Jambo, Bustani la Massawe. What's your perspective on Willy Paul being lukewarm?
I met so many. I met so many and so many come to me. But you see, at the end of the day, decision ina line na mtu. Unajua world tuna live in a free will world whereby I can tell you something today, Massawe, nikwambie fanye fanye hivi, but kutoka nje ni venyewe mwenyewe unaamua.
Yeah.
Unaelewa? So hiyo ni tofauti. And the gospel industry right now, mimi nasema tu there's so much going on which is not necessary. Mimi nasema tu it's not necessary because the moment umepewa hiyo mantle ama the moment umepewa hiyo nafasi kukuwa msanii wa gospel, lazima ujue watu wengi wanakuangalia na watu wengi wanataka kusikiliza na wanataka ukuwe inspiration to them. So any gospel artist out there, mimi nawaambia be an inspiration to people.
Nani anakuchallenge kwa hii industry yenu ya gospel?
Kuna challenge.
Ni msanii gani? Ni msanii gani ambaye unasikiza kazi yake unasema by the way, hii yake ilikuwa si showbiz, ilikuwa tu kwa kweli ni anatuma neno kwa song. You know, like Tanzanian artists wakitengeneza akina Christina Shusho, Janet Otieno in Kenya, Mercy Masika. Unaimba unasikia yenyewe there's take home.
No, there's a young generation that is really coming na wanakuja vizuri sana.
Ambao ni Willy Paul.
Kuna kina Moji Short Baba, Moji Short Baba wanakuja vizuri sana. Guardian Angel wanakuja vizuri kina Guardian, because unajua at the end of the day, lazima ulete hiyo attraction to kwao, alafu after that watakupiga na good words za kimziki.
Vimbada, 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 vimbada. Yes. Okay. Okay.
So Na bado kuna wale wamekuwa hapo for years na wanafanya kazi nzuri na watu waongelea about kina Evelyn Wanjiru. They're doing great job.
Okay.
You understand? Wako poa, wanafanya kazi poa.
Kabisa.
Unaelewa? So na kuna wasanii hata wadogo bado huku chini unasikia tu kutoka huku chini unasikia huyu mtu hajulikani.
Yes. Lakini nani anakuchallenge wewe? Artist gani unasikia tu wow, good job?
Guardian Angel.
Guardian Angel. Oh wow, nice.
Yeah, Guardian Angel. Guardian Angel.
Edgar Wangula anasema hii gospel ya Kenya wasanii wengi wanatudanganya sana. Kwa kweli some of the gospel artists wameharibu industry, eh?
Na ni kweli?
Ukatai.
Na siwezi kataa, mbona nikatae?
Okay.
Na unajua ikishaonekana imeonekana.
Okay. Mko wangapi kwa familia?
Tuko wanane.
Ah, sisi.
Vijana wanne, wasichana wanne.
Wewe ni wangapi?
Mimi ni watatu.
The troublemaker.
Ah, kabisa. Ndio huyu sasa.
Wewe ni mtoto wa tatu kijana, eh?
Kabisa, kijana watatu.
Okay, kitinda mimba ni?
Kijana Ando Sledge.
Okay. How old?
21 ama 22, something of that sort.
Ah, okay.
Yes.
Nani mwanamuziki kwa apart from you and Rufftone, nani mwingine yuko katika muziki?
Vijana wote wako mziki, bado wako kule chini wanajaribu jaribu, lakini tunawapea time.
Okay. Okay.
In due time mtawasikia.
Ndugu zako wengine wako kwa industry gani?
Bradhangu mdogo anafanya biashara, au wote wawili wanafanya biashara, but bado wanafanya music pia.
Okay. Okay. Ah, okay. Wow, awesome. Ah, kitu gani hatujui kukuhusu? Mashabiki wako wajui kukuhusu?
Sijui kuswim.
Ah? Hey, okay. Umesema kukaribika.
Mimi nakwambia ukiingia kwa maji saa hii wewe kwisha.
Hello, hello Massawe.
Kabisa ukiwa Bungoma.
Huyu Nabiza ni kwa Bungoma. Salamia wasanii wetu tunawapenda huku Bungoma, wimbo zao zinashika huku.
Asante sana. Get it, sorry simu yako imekatika. Silas uko Kiambu?
Massawe.
Vipi?
Hello.
Vipi nakusikia?
Salamia mgeni hapo.
Nimesalimika.
Sasa swali langu. Sasa ukiona naona nyinyi kitambo mshike gospel ilikuwa inashika, lakini siku hizi watu wanakuja tu na vitu zingine. Sasa imechanganya wasanii wa gospel sana.
Yes.
Vile wanaimba kidogo wakipata pesa wanachanganyikiwa. Wengi wameingia kwa mapenzi, wanatupotosha mpaka tunashinda tunaelekea wapi.
Hapo umegonga ndipo.
Sasa nataka hello.
Umesema ukweli. Ehe.
Nataka unaweza saidia aje wasanii wetu wa kizazi kipya, vijana kama sisi, watuongoze kwa neno la Mungu, wasituchanganye raha ya dunia na neno la Mungu.
Okay. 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 Nitakupea mawaidha before nitoke hapa.
Christine ukiwa Utawala?
Hello, sasa ambia Daddy Owen aimbe mbona mbona akimalizia.
Fiti.
Huyo ni mtoto wa Ingo kabisa.
Sawa kabisa.
Okay, my dear.
Sawa kabisa.
Okay.
Haya.
Enyewe mbona was big, eh? Joseph ukiwa Asumbi.
Yes, Massawe,
Niambie.
niko sawa kabisa. Nimefurahi sana kusikia huyo ndugu wetu.
Niko hapa.
Asante sana kwa simu yako. Geoffrey ukiwa Colorado, USA.
Hey, sema Massawe.
Mzuri sana.
Hey, Daddy Owen, niambie.
Poa sana bro.
Wewe napenda muziki yako. Kwanza hii ngoma yenye ulitoa na huyu Congolese.
Nashukuru sana. Oh, wewe ni Mungu.
Yeah, I listen to that song every day.
Yeah. Thank you so much. Thank you so much.
Alafu sasa wewe
Yes.
ni deadbeat. Unajua wasanii wengi huku nje
Hapana.
unaelewa?
Naelewa.
Kuna dhana kwamba Waluhya wana watoto wa nje.
Hapana. Wangu wote wako pamoja.
Siku aya, kuna na watoto wengine kando na huyu?
Wewe wacha story mingi.
No, for real. Dominic ukiwa Nyamira.
Masaa ya Japanni.
Vipi?
Niko sambamba.
Swali?
Nikutulia tulia nani nauliza hivi Daddy Owen.
Yes.
Wakati ulitunga hii nyimbo ya Fantasy, nini ilifanya ukatunga hiyo nyimbo na Daniel?
Yes.
Utajibiwe na short while.
Ndajibu.
Kanyiri ukiwa Mararani Lamu.
Hello, hello madam, how are you?
I'm okay.
Namgotia sana hapo Daddy Owen.
Nashukuru sana.
Pongezi, Mungu akubariki ndugu yangu, manake angalia.
Yes.
Muziki wako uko juu. Ona huku Lamu. Huku Lamu mostly ni Muslims, lakini Christians ambao huku mazee wana support sana muziki wako.
Nashukuru sana.
Unagusa, unajenga, unainua watu.
Nashukuru sana.
Mungu akubariki sana.
Hata ubarikiwe.
Important thing was, yes, the most important thing ilikuwa what was happening in the media right now ama in the world right now, because kila mahali kuna story ya sponsor na kuna slay queen, sponsor na slay queen.
Pitson wa Lingala ya Yesu. Okay. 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 Okay.
So hiyo ukisikia the first verse tunaongea about a sponsor, the second verse tunaongea about my slay queen.
Okay. Oh.
Whatever is happening, yote ni ubatili, yote ni vanity.
Vanity.
You must do everything knowing that God is there, and you must do things.
Vanity.
Don't hurt other people, because the moment you become a sponsor, of course, it means you're either hurting your wife or you're hurting your children.
Okay.
And the moment you become a slay queen, you are in the midst of breaking up a good marriage.
Okay. Kuna mtu hapo awali amekuuliza kama wewe ni deadbeat. Kuna watoto wengine nje kando na huyu ambaye tunajua ame Ala.
Mimi na vijana wawili. Yeah, mimi ni mzee wa vijana wawili.
I didn't know, by the way.
Yeah, utajua.
Okay.
Utajua.
Mtoto wako wa kwanza ako wapi?
Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Ryan.
Miaka mingapi?
Ana miaka 7.
Okay.
Yes.
Ako wapi? Unaishi naye ama unaishi na baby mama?
Ah, mimi na vijana wawili bwana kwa nyumba.
Unaishi na mtoto wako wa kwanza?
Eh, naishi na mtu wangu wa kwanza.
Wow.
Yes.
Wow.
Yes.
Ilikuwaje?
Kwani inakuangaje?
Kabla No, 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 no.
Kwani inafaa kukuaje?
That is not what I meant to ask. Yani, tunajua wewe ni msanii wa muziki wa Kiinjili, tunajua umeokoka.
Yes. Yes.
Ilifanyika kabla wewe kuokoka ama baada ya wewe kuokoka kupata mtoto nje ya ndoa?
Wajua tu nina watoto wawili. Hiyo ni story ndefu.
Okay.
Hiyo inafaa kuja hapa tu discuss. What?
Vanity.
Yes. Bila Yesu ni vanity.
Ah, Daddy Owen mjanja sana.
Mimi si mjanja.
Kati ukijua utakuharibia jina ukiondoka. Edgar Wanguli anasema MJ before aende mwambie napenda songs zake and he should come back again. Silas M. Jako Yugi anasema wow Massawe. Brother yake alitushow Daddy Owen music hakuwa hapendi mboga, anajifanya anakula na anatupa chini ya meza. Yenyewe
Sukuma, sikuwa napenda sukuma, napenda mboga za kienyeji.
really, eh?
Yeah.
Okay. Most embarrassing moment.
Nilianguka stage nikiwa Nakuru. Niliruka, nikaruka kwenda juu, nikapata stage kumbe haijafungwa vizuri, nikaingia paka chini kutum, chini ya stage.
Lakini ma big stars wameweza kuanguka, kina Beyonce, kina J-Lo.
Na mic iko on. Is the most embarrassing moment for any star.
Really, eh?
Yeah.
Kuanguka kwa stage.
It's the most embarrassing moment for any star.
Ashley alianguka juzi.
It's embarrassing.
Really?
Unapata pengine hata kuumia, lakini ni hiyo embarrassing moment.
But it's not your fault. Stage ndio hafifu.
I know, but unajua when you're on stage, you're a different character.
Yes.
You're not the same person that you kama uko down hapo kwa stage.
Okay. Okay. Ni kitu gani wewe na mke wako mnagombania sana nyumbani? Kuna kitu anafanya upendi, yani, na kuna kitu wewe pia unafanya hakipendi.
We come from different cultures.
Okay.
Mimi ni mtu wa ushago na kelele za ushago, na mimi ni Kiswahili kwa nyumba, yeye ni Kizungu kwa nyumba, lakini tunavutana, lakini tunapatana.
I tell you. Yeye ni us guys.
Ah, yeye ni us guys, man.
Na wewe ni wewe fanya.
She grew up in Lavington. Ushago kwao ni Lavington.
Ah, oh really?
Yeah, so for me ushago kwetu ni H0.
Atushangoje wapi?
H0.
Ni Lavington.
Kwao ni Lavington.
Umesema mnakosana hapo kwa languages.
Ah, languages ni kizaazaa. Watoto wakikuja, mmoja ananiongelesha, akifika kwangu anaongea Kiswahili, akienda kwa mama anaongea Kizungu.
Okay. Kumekuwa na mvutano katika mitandao.
Yes. Yes.
One Vera Sidika Otile Brown.
Yes.
Najua unafuatilia.
Yes.
Maoni yako ni gani na hii drama?
Maoni yangu ni the moment mmechukua life yenyu mmeweka kwa public, it means everything you do you should let the public judge it.
Okay.
You understand?
Okay.
So ukishaingia maisha yako na bwana yako ama yako na bibi yako, unakuja unaweka kwa public, inamaanisha everything.